Hawajaipata kwa miaka mingi. Tukiachana na suala hilo la elimu, je, wafahamu benki ya mchanga au sandbank kwa kimombo ni nini? Huu ni mchanga ambao huonekana baharini wakati maji yamepungua na kupokea maji yakikupwa. Benki ya mchanga ni maarufu katika visiwa vya Maldives na Zanzibar, japo hutofautiana kwa ukubwa na kuifikia lazima utumie boti. Mojawapo ya benki za mchanga inapatikana mkabala na kisiwa cha Funzi katika kaunti ya Kwale, na ambapo maelfu ya watalii wa kigeni hufika kujivinjari, kufanya harusi, fungate au hata karamu za siku za kuzaliwa. Ripota wetu Tobias Chanji alikuwa maeneo hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa wengi huenda wakadhania kuwa benki ya mchanga ni kisiwa, la sivyo. Huu ni mchanga ambao mara nyingi husababishwa na mawimbi makali ya baharini, haswa karibu na visiwa. Maji yakiwa machache, mchanga huu utaonekana katikati mwa bahari, ila yakiwa mengi huoni chochote. Sehemu hii inafikiwa tu kwa kutumia boti. Katika kisiwa cha Funzi kuna sehemu hii na ambapo wageni hupitia Funzi Keys. Hapa kuna mandhari mazuri ambayo yamekuwa yakiwavutia watalii kila kukicha. Wanafanya shughuli zao kwa saa 3 hivi kabla ya kurejea kisiwani baada ya maji kujaa.
This is where we have, within the tides, a sandbank appearing. So as the tide goes down, the sandbank comes up. The lower the tide, the bigger the sandbank. The higher the tide, the faster it will cover. So people come here, we make for them a setting like that. And then you can be a honeymooner, you can have it all private, or you can be a family that enjoys also.
Na kwa kuwa ni msimu wa hafla nyingi, kuna shughuli tu kadhaa. Kunao watalii wanaoondoka na kunao wanaoingia. Kundi la watalii kutoka taifa la Tajikistan alopakana na Urusi na Uchina sasa limewasili kutumia boti. Mmoja wao kwa jina Elmira anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
I'm really happy to celebrate it here at Funzi, and especially at this sandbank. I have never seen such place somewhere else in the world. So it was a good, it's a good kind of a surprise place to celebrate your birthday in. And I'm really happy that I got to experience it here in Kenya.
Vyakula vyote na vifaa vya kukalia vimetolewa hotelini, na ikiwa miale ya jua itakuwa mikali, kuna jamvi la kutengenezea kijibanda ambacho hubomolewa punde tu maji yaanzapo kujaa.
And this is actually my first experience in Funzi, and it's a very beautiful and a gem, honestly, to Kenya. I've loved everything about this place, the nature, the facilities, the menu. The menu is very diverse. It goes from seafood to Italian to vegetarian. Very beautiful here.
I think Funzi is a really beautiful place. There's the amazing sunback. Then in the afternoon it comes. And it's very quiet here and very private, so you don't have to deal with a lot of noise. You can just come and relax and have fun. There's the beach bar, which is amazing. There's amazing food, amazing music, and yeah.
Benki hii ya mchanga imezungukwa na visiwa vingine, hii ikimaanisha kuwa hapa tulipo ni kina cha zaidi ya mita 5 urefu iwapo maji yatajaa.
Public sandbank, everybody enjoys it. As you can see, there are groups here. There's a couple there which looks as if they were honeymooners. And even if you look behind you, the local fishermen are here. So it's a lovely public place which is visited by anyone. It's one of the best places in the world to see dolphins and swim with them. So it's fantastic. I feel we're in the middle of the cake here.
Kupitia mchanga huu kuna waliopata ajira kama mzee huyu ambaye amekuwa akisafirisha wageni hapa kutumia boti lake kwa zaidi ya miaka 20 sasa.
Naanza kuchukua wageni kule, ngileta baharini, kulikaripa ni moto ndio kazi yangu zaidi huwa ni hiyo. Kuleta sandbag.
Na baada ya kuwa kwa mchanga huu kwa takriban saa 2, tunaelezewa kuwa wakati wetu umeisha na ni wakati wa kuweza kurejea katika kisiwa cha Funzi, kwani wakati wote kutoka sasa sehemu hii au mchanga huu utajazwa na maji. Tobias Chanji, KTN News, Kwale.